Utapata nafasi ya kushinda katika kiti cha urais, utahakikisha kwamba unawapa leseni wale wote ambao wanakunywa, yani walevi wanapata leseni kwa ajili ya kunywa. Hii ilikuwa na maana gani?
Nzuri sana ndugu mtangazaji. Kiukweli ni kwamba ni kama nilivyokuambia historia yangu, mimi nimeona mambo mengi katika maisha. Nimegundua huko nyuma kama watu walikuwa wanalewa kwa leseni, na haikuwa Zanzibar, ilikuwa mwambao wote wa Afrika Mashariki. Hata ukienda ukiuliza kule kwenu Tanganyika, basi utaambiwa kwamba jambo hilo lilikuwepo. Umenielewa? Kwa maana hiyo basi ni kwamba nimegundua kwamba serikali inakosa mapato kupitia walevi, heshima inapungua katika nchi, nidhamu inaondoka, kwa sababu ulevi sasa hivi umekuwa kama ni jambo la kawaida tu. Sasa lile linadumaza maendeleo, kwa sababu huwezi kuwapata watu wako vizuri wakiwa ni walevi, huwezi kupata watu wazuri. Sasa lazima kuwe na choice, yule ambaye ataamua kulewa, basi na serikali ipate mapato, kwamba mimi naamua kulewa, kakate leseni, na ile leseni itakuwa na masharti.
Lakini bado mpaka hivi sasa serikali inapata mapato, tena mapato mengi tu.
Lakini wanapata mapato serikali, lakini haipati mapato kupitia walevi. Walevi wanaharibu mazingira ya nchi. Walevi wanapita kikojea watu ovyo ovyo. Walevi wanatukana watu tu. Walevi wanakuwa ni watu ambao hawana nidhamu. Saa nyingine anaweza kula kitu cha mtu bila kulipa, na ukimgusa akamatiki, maana yuko nyanga nyanga. Kwa nini yuko hivyo katika nchi kama hii? Lazima alewe kwa leseni. Alewe kwa leseni ambayo leseni yake itamlinda. Kaanguka, polisi watakuwa na kazi ya kumbeba na kumpeleka kituoni.
Kwa nini umpeleke kituoni kati umempa leseni tayari?
Hamna, abebwe apelekwe pale kwa usalama wake, kwa sababu polisi kazi yao ni kulinda usalama wake.
Kwa nini usimpeleke nyumbani?
Utampelekaje nyumbani ikiwa mtu kalewa hapa Mwera lakini akaa Makunduchi? Peleke hapo bondeni kwenye kituo cha polisi. Yeye anakaa Makunduchi, lakini kalewa akaanguka hapa Mwera. Sasa hapa tena tuunguze mafuta kwa ajili yako wewe mlevi, tutakuweka kituoni tu na kuweka pale. Ukishapungua pombe yako, basi utafuta gari ya kwenda Mwera.
Kwani unywaji wa saizi una shida gani? Watu wanakunywa na hakuna shida yote ambayo inajitokeza. Kwa nini ufikie hatua mpaka utoe leseni?
Hapana. Hapana ndugu mtangazaji.
Na kama umetoa leseni, si unapaswa kumlinda na kumtengenezea mazingira mazuri na kumpa mahitaji yote endapo atakuwa amelewa?
Haya mambo ambayo yanatokeza hapa kwetu Tanzania, mambo ya ubakaji, mambo ya unyanyasaji wa wanawake, mambo ya unyanyasaji huu tuseme wa jinsia, yanasababisha sosi yake ni ulevi. Ni ulevi. Baba anarudi nyumbani amelewa chakari, watoto hata kujali kama wamekula hawakula, na akiuliza anapiga makofi mama watoto.
Hizo ndo sera zako.
Ni miongoni mwa mambo ambayo sipendi kumuona mtu analewa bila leseni. Analewa kwa leseni, maana yake ni kwamba utakapokiuka hizo taratibu za nidhamu, mahakama ichukue hatua ya kwanza ya kunyang'anya leseni, pili ya kufunga, kwa sababu huna nidhamu. Sisi hatutaki walevi nchini.
Kwa ambaye atakuwa na leseni.
Atakuwa na leseni, utanyang'anywa leseni yako na alafu utafunguliwa mashtaka kwa maana ya kwamba umekosa nidhamu. Haimaanishi kwamba wewe ukiwa na leseni basi wewe tena wewe huna adabu vizuri katika nchi au katika vijiji. Adabu yako uweke vizuri bwana, uweke na nidhamu. Wewe umeruhusiwa kulewa tu, hujaruhusiwa kukera watu wala kutukana watu, umeruhusiwa kulea. Na kwa maana ikiwa unalewa, serikali nayo ipate mapato. Kwa vile tukiwa na walevi milioni 5 katika nchi hii, maana yake ni kwamba ikiwa tutasema kila leseni 20,000 kwa kila baada ya miezi 6, maana yake tunapima, hatuwezi kupa leseni ya mwaka mzima, miezi 6 tu una renew. Na sisi tunataka serikali ipate mapato kupita na wewe.
Sasa kama huyu anakata leseni ya kulewa, lakini kama atabainika na leo na polisi wanamchukua wanampeleka kituo cha polisi au wanamweka mahabusu, hii ina maana gani?
Hayaikwi mahabusu, sizungumzii anakwenda kuhifadhiwa, sio mahabusu.
Utaangalia nyumba.
Mahabusu anapelekwa mtuhumiwa, yule si mtuhumiwa, yule ni mtu analindwa kwa usalama wake kama raia wa nchi. Kwa hivyo tunaweza tukasema anakaa pale kaunta au anakaa pale na ulevi wake pale. Ikiwa atafanya mambo yaliyokuwa yataharibu kituo, hataondoka mpaka asafishe, aoshe, apige deki, halafu ndio aambiwe aende zake. Si kazi yao polisi kuosha matapishi ya mlevi. Kazi yao polisi ni kuhifadhi tu. Wewe ikiwa umekwenda umeharibu kituo cha polisi, moja kwa moja tunataka wewe uhudumie usafi wa pahala pale. La utashindwa kufanya hivyo, bado utakuwa umeingia hatiani.
Zanzibar ni eneo la watalii.
Wanakuja wageni tofauti tofauti wenye tabia tofauti tofauti, na kuna wengine ni wanywaji. Huoni kama utapunguza idadi ya watalii kuja kwa sababu kunakuwa kuna masharti magumu kidogo?
Hapana, kitu chochote kikiwa sheria kinaikiwa sheria. Zanzibar tulikuwa hatuna sheria ya boxing, aliifuta Mzee Karume, lakini baada ya muda Mheshimiwa Hussein Mwinyi ameleta ile sheria, boxing zipo hapa, ni vijana tu kuweza kujiandaa na kupigana boxing, lakini sheria ipo. Kwa hiyo tukitengeneza sheria kwamba mtalii akiingia hapa atakunywa na atakapokunywa kwa starehe atakuwa na leseni, lazima apewe permit ya kulewea. Sio anakuja tu hapa akifika kwa sababu yeye ni mzungu awe analewa tu alafu awe anakojoa kojoa. Hamna. Hii nchi ina nidhamu bwana, lazima aende kinidhamu. Sisi tukienda kwao tunakuwa na nidhamu. Umenielewa bwana? Na hapa lazima aje awe na nidhamu. Hatukatazi watalii, hatukatazi walevi, lakini tutakuwa wanalewa kwa leseni. Na yule ambaye ana permit atalewa kwa permit, akiondoka atatupa permit yetu. Na permit haitoka bure, itatoka kwa mapato. Serikali inahitaji mapato, na nchi nyingi duniani zinaendesha miradi ya maendeleo kwa mapato. Kwa hiyo Zanzibar mimi na Tanzania nasikitika kwa nini serikali inakosa mapato kupitia walevi, na wakati walevi ni wengi.
Ndiyo, sawa. Hiki ni chama cha wakulima na umesema kwamba asilimia kubwa ya Watanzania wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Hilo ni kweli na mimi nafahamu hilo. Na Zanzibar kihistoria, ukisoma kulikuwa kuna kilimo cha zao la miwa na kulikuwa kuna viwanda vya miwa ambavyo vinatengeneza nini, sukari, viwanda vya sukari. Lakini kwenye sera zako ambazo zinagusa kwenye suala zima la kilimo, tulishangaa mara baada ya kusikia kwamba kama utapata nafasi ya kuwa rais wa Zanzibar utaanzisha kilimo cha zao la bangi, wakati hapa nchini Tanzania kilimo cha bangi na utumiaji wa bangi ni kuvunja sheria za nchi, ni madawa ya kulevya hayo,
Ni kweli nilisema hilo, lakini hilo kwanza nataka nikwambie ndugu mtangazaji, ni kosa la jinai. Lakini pia nataka nikwambie kama ulivyosema, nikipata urais, narudia tena, nikipata urais nafuta hiyo jinai hiyo, mimi naifuta, sababu nitakuwa ni rais. Napeleka msaada wangu kwenye baraza la wawakilishi kufuta hiyo, kwa sababu lengo langu halikuwa la kufanya swala hilo kwa maana ya kwamba watu watumie. Lengo langu ni biashara. Sasa basi, kwa sababu ni jinai, haitakiwi iwe na translation kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho bado kiko kwenye mabano, hakitakiwi kuzungumzwa kwa upana mkubwa katika mazingira haya ambayo kesho kutwa mimi nitakuwa rais wa nchi hii. Kwa hiyo wasubiri watu niwe rais wa nchi, kilimo hicho watapiga makofi. Nikiwa rais tu, wala wasiwe na wasiwasi, napeleka msaada wa sheria kufuta. Na kwa sababu gani nafuta? Nimeshaona zaidi ya nchi 44 duniani zinafaidika na hilo zao. Kwa hiyo nikiwa rais na mimi nahitaji kuiona Zanzibar inabadilika kuliko hivi ambavyo ipo. Hivi ambavyo ipo nataka niibadilishe zaidi, zaidi na zaidi kwa kutafuta fedha za kigeni kuleta hapa. Simaanishi kwamba nataka kufanya jambo hilo walevi wawe wengi, na nataka niwaambie vijana ambao mnanifuatilia, nipeni kura niwe rais. Furaha yenu ndio itakuja baadaye, lakini kwa sasa hivi msifurahie hili jambo.
ili walime bangi,
Ikifika tarehe 29 wakanipigie kura mimi.
ili walime bangi.
Nikipata urais, hiyo jinai naifuta. Jinai ni sheria, sheria za futwa, sheria zinaongezeka na sheria nyingine zinaondoshwa. Haimaanishi kwamba mimi nimeshasema hilo labda nitakuja kufanya tu kinguvu nguvu. Hakuna, jinai bado itakuwa inanikamata. Hiyo ni sheria. Hapa kuna kitengo cha madawa ya kulevya ambao wanadhibiti sheria za watu wa matumizi, watu wanaoshajiisha, watu wanaofanya hivi. Sasa hiyo ni hivi sasa, hiyo sheria ipo na inafanya kazi yake. Kwa hiyo vijana watakapokuwa wameona hili jambo linaweza kufanyika, wanipe kura, wanipe kura, mimi niwe rais wa Zanzibar, na baadaye hayo masuala ambayo wao wameyapenda yatakuja. Lakini kwa sasa hivi hii ni jinai, mimi inanizuia kupeleka zaidi maelezo ya kina na uchanganuzi kina, isipokuwa wanipe kura Nachowaomba wanipe kura kama wanataka mabadiliko ya maisha kupitia kilimo cha shamba. Kura.
Huoni kwamba kwa kufanya hivyo kundi kubwa la vijana, japo umesema utauza nje, lakini huenda kwa kuna mazingira ambayo kupenyeza bangi ambazo vijana wakatumia na zikawaathiri?
Hamna. Nchi ikiwa na ulinzi haiwezi kuenda hivyo. Kama mimi nitakuwa nimepata serikali, bado naendelea kukwambia, kama mimi nitakuwa nimepata serikali, basi hilo suala hilo unalolizungumza wewe ni suala litakaloambatana na wataalamu. Halitokuwa suala la kila mtu mwenye nyumba yake, halitokuwa la kila kijana na kishamba chake. Ni suala litakalokuja kitaalamu pindi ikipata serikali. Bado narudia kuambia wale wanasheria ambao watanisikia, ambao wanalinda na kushughulikia mambo ya jinai, nikipata serikali, hoja yangu nikipata serikali, na kwa sababu ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar inasema kila mtu yuko huru kutoa maoni yake. This is my opinion. Nikipata serikali, sijapata. Kwa hiyo sijapata serikali, jinai bado ina nafasi yake, inanidhibiti mimi nisishajiishe, inanidhibiti mimi nisianzishe hicho kilimo, inanidhibiti mimi nisiboreshe hicho kilimo. Kwa vile jinai bado ipo na inamdhibiti mtu yoyote, haina maana inamdhibiti mtu huyu au yule, mtu yoyote inaweza kumdhibiti.
Huko mitandaoni kumekuwa kuna maoni tofauti tofauti mara baada ya kauli zako hizi kusambaa katika baadhi ya mitandao, wengine wakidhani kwamba wewe unatumia bangi. Ni kweli?
Na sitatumia bangi hata ikiwa nimekuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nikapitisha hiyo sheria kwenye Baraza la Wawakilishi, basi mimi nitakuwa mtu ninayetaka pesa ya kigeni. Sina haja ya huo uraibu, kwa sababu siulengei uraibu huo kutumika kwa Wazanzibari. Hiyo itakuwa inalindwa kuliko almasi iliyoko au tanzanite iliyoko Mwadui.
Lakini unakunywa pombe?
Sijapata kunywa pombe hata siku moja, wala hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kusema mimi aliwahi kuniuzia. Hakuna Messi wala mtu wa kawaida. Mimi akili yangu tu inanipelekea kuona kwamba Watanzania wapo kwenye matatizo na shida, na kama kiongozi natafuta weapon za kuweza kuwasaidia watoke kwenye unyonge ili tuweze kuimprove.
Ndio. Na vipi kuhusu hili swala la kutengeneza vitanda vya futi 4 kwa 3, na ukasema utatoa maelekezo kwa mafundi wote kuhakikisha kwamba hawatengenezi vitanda vya 6 kwa 6? Ulikuwa unalenga nini hasa?
Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji. Na hili nasema kwa sababu hili si jinai. Hili nasema wazi wazi kwamba kama nitakuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, nchi hii itakuwa ni marufuku kitanda cha 6 kwa 6. Ni marufuku. Maana sio kama kutakuwa labda wewe unakitengeneza mimi nikipita nakiona au askari wangu wanakiona. Ni marufuku. Tena si muda mdogo, muda mkubwa sana. Kama nitakuwa kiongozi wa miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka yangu yote hii, hakuna kutengeneza kitanda cha 6 kwa 6, kwa sababu nimegundua kwamba Wazanzibari tuko kidogo sana na hakuna sababu. Tumefanya mapinduzi mwaka 64 kuondoa serikali ya wakoloni na kuleta serikali yetu wenyewe ambayo leo tunajivuna tuna serikali yetu, lakini bado tuko kidogo, hatujaweza kufika watu milioni 1 wapiga kura.
Vitanda vinahusiana nini na idadi ya watu?
Vitanda vinahusiana kwamba mwanamke unapomuoa yeye analala mashariki, wewe unalala magharibi. Hakuna, na mtoto anapatikana pwani, lazima umuogeleane, mtoto ndiye apatikane. Leo huyu anakaa ufukweni, yule anakaa juu. Mambo gani haya? Mtoto hawezi kupatikana. Lazima watu watengezee sheria ile ambayo wazazi wetu walikuwa wanakwenda nayo. Kabla ya hapo, mimi nimegundua hapo zamani na mpaka kuoa kwangu nilikuwa naona kitanda cha samadari hakizidi kuliko futi 3, upana wake ni futi 3, kimeongezeka 3.5. Mnalala baba huku mama huku. Kama mmepata bahati nzuri ya mtoto wenu anakaa katikati, anakaa katikati mtoto wenu, mmelala naye, na akisha kupata usingizi mnamweka upande, mnakaribiana wenyewe ili muweze kufanya ile shughuli itakayoweza kupata ndugu yake yule. Sasa bila kufanya hiyo shughuli ndugu yake atapatikana?
Lakini kupata mtoto ni mipango, wazazi wanapanga kwamba sasa tupate mtoto.
Hamna. Hiyo ndio iliyotuathiri. Hakuna uzazi wa mpango. Utapangaje mzazi wewe? Kwani wewe unatoa riski? Riski anatoa Mungu. Wewe utapangaje uzazi? Hayo ndio yanawaathiri wazungu sasa hivi kule.
Walikuwa wanazaa watoto wao wawili wawili, mmoja akifa anabakia mmoja, na yule mmoja anaona dhiki kulea wazazi wake, anawatelekeza kwenye nyumba ya welfare. Sasa sisi hatutaki hivyo. Sisi Watanzania tunataka tuende na utamaduni wetu. Hapo zamani wazazi kule Tanganyika walikuwa wanalalia vitanda vya ngozi. Itizame ngozi inapanda gani? Na hapa Zanzibar watu walikuwa wanalalia vitanda vya kamba ya usumba. Iangalie sasa kilikuwa na upana gani kitanda hicho? Na watu walikuwa wanazaa watoto 16, 17, 18, 20. Riziki anatoa nani? Na Zanzibar ilikuwa inasifika kwa kutoa wasomi wengi wenye power, na kweli waliondoka hapa Mapinduzi wakakimbilia nchi za Arabuni huko. Wasomi wa Zanzibar walizaliwa kwa vitanda gani? Vya 6 kwa 6. Walizaliwa kwa vitanda vya kamba. Leo tumeingia na utamaduni wa kuigiza kuchukua vitanda vya 6 kwa 6, bibi anachati huku na bwana yuko kule anachati. Matokeo yake huyu bwana akishachoka analala kama gunia la mbatata, na yule bibi amechoka, hakuna kumuuliza. Asubuhi kila mtu anaamka na yake. Mkipata mtoto bahati nzuri, hamna mtoto mnakaa miaka miwili miaka mitatu, bwana anasema mimi huyu hazai bwana, anatafuta kisingizio, huyu hazai. Hazai vipi? Na mtoto anapatikana pwani, mnasogea huko baharini. Matokeo yake nyinyi mnafika pahala mnaachana. Gharama za harusi hazijamalizika kulipwa.
Kwa vitanda vya 6 kwa 6 ndio sababu.
Sababu moja katika kutokufikia watu wengi Zanzibar ni hiyo.
Unatumia kitanda gani?
Mimi natumia kitanda kile kile cha Samadari mpaka leo. Na nikikuchukua nitakupeleka nyumbani kwangu, utapiga picha utakiona. Samadari ina picha ya tausi na nini basi.
Sera zako zinaonekana kwa kugusa maisha ya watu moja kwa moja. Umelenga nini hasa?
Na ni kweli, kwa sababu mimi chama changu ni siasa na maisha ya watu. Ni moja katika sera yangu ni siasa na maisha ya watu. Sio siasa na wanyamapori. Ni siasa na maisha ya watu. Maisha ya watu yako vibaya na yanahitaji kusukumwa. Viongozi wanaochaguliwa sasa hivi wawe na msukumo wa kusukuma maisha ya watu. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wote, wachague wabunge wenye nguvu, wachague wawakilishi wenye nguvu. Sio kama wamtegemee rais. Rais ni kiumbe tu, anaweza kufikiri hili akafikiri lile, lakini kuna jambo jingine muhimu zaidi unafikiri wewe. Ukimpelekea rais atalikubali. Ukipeleka hoja yako kwenye bunge itakwenda kujadiliwa, itafikishwa baada, Watanzania wataondoka kwenye shida. Lakini leo unangojea rais tu. Kwa mfano kama sasa hivi tunangojea Mama Samia awe na mawazo, tunamngojea Hussein Mwinyi awe na mawazo. Hiyo sio. Wawakilishi wafanye kazi ya kuwakilisha shida za watu pale, na wabunge wawakilishe shida za watu kwenye bunge. Yeye rais anapochagua mawaziri, kwa mfano Mheshimiwa Hussein Mwinyi anachagua mawaziri kutoka kwenye baraza la wawakilishi, na Mheshimiwa Mama Samia anachagua wabunge kupitia bunge la Jamhuri ya Muungano. Sasa wananchi mnapeleka watu ambao hawana uwezo kwenye baraza, mnapeleka watu ambao hawana uwezo kwenye bunge. Mama atafanya nini? Au baba huyu atafanya nini? Atachagua. Akichagua watu hawana uwezo, matokeo yake nchi haiendi. Unapiga kelele unasema hakuna maendeleo yoyote bwana, hakuna maendeleo yoyote. Kwa nini hakuna maendeleo? Umepeleka watu ambao hawana uwezo. Ndio maana yake yule rais si Mungu, Mama Samia Suluhu Hassan si Mungu, Mheshimiwa Hussein Mwinyi si Mungu. Wote hao ni viumbe kama wewe, wanataka mawazo, wanataka fikra, wanataka nguvu za hoja ili waweze kupitisha nchi salama salmini. Lakini nyinyi mnapeleka watu hawana uwezo wote. Uchaguzi huu mimi nawashauri sana Watanzania wawe tayari kuchagua viongozi wenye uwezo kuwapeleka, na si usichague chama, chagua mtu ili unajua sasa kama huyu ana uwezo wa kuweza kutetea maendeleo yetu katika jimbo, apeleke. Lakini una lazima mimi nichague, maana mimi AFP nimeweka mtu hana maana, basi nikachague mtu tu huyo huyo. Mimi Chadema nimeweka mtu hana maana, basi nikaweke huyo huyo. Amna. Tizama kwanza huyo aliyewekwa na uwezo. Inawezekana kwamba miaka 5 amekwenda katika bunge, lakini ikawa ni mbunge bubu. Ni bubu. Ndani ya miaka 5 ni bubu, hakuna hata siku moja alisimama akamsalimia spika. Angalau tu Mheshimiwa Spika, salamu alaykum. Hakuna. Hakuna siku mwakilishi bubu unampeleka mwakilishi bubu.
Kwa nini umekuwa mkali sana kwa wawakilishi na wabunge?
Hana uwezo. Ndio, kwa sababu inaniuma kwamba Watanzania wanachagua viongozi halafu wanategemea mahitaji, Tegemea ulazima wa maendeleo hayapatikani, inakuwa ubunifu kwa rais peke yake. Kama sisi maendeleo yetu Hakijatoa, na nategemea mara hii nitatoa.
Chama chako kimetoa wawakilishi?
Hakijatoa wakilishi kwenda bungeni, Lakini kwenda kwenye baraza, lakini mara hii
Ndio. Lakini wawakilishi wateule na wagombea ubunge wateule wapo ambao wameenda kwenye kinyang'anyiro cha kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu.
Wapo, lakini ni kama ninavyokuambia, Nimewapima, na alikuwa hana uwezo sikumpeleka, kwa sababu mimi siwezi kupeleka mtu ambaye
Umewapima? Na wao wananadi sera hizi ambazo unazinadi wewe.
Wao wananadi sera zao za majimbo, hawawezi kunadi sera zangu. Wao wanadi sera zao za majimbo. Kama kuna matatizo ya maji, kuna matatizo ya barabara, kuna matatizo ya shule, kuna matatizo ya madrasa, kuna matatizo ya watoto hawana fomu, anadi hizo. Atakuja kunadi vipi sera za taifa?
Na hizi sera zako za bangi, vitanda vya futi 4 kwa 3, kutoa leseni kwa walevi, zipo katika ilani ya uchaguzi ya chama chako ya mwaka 2023 2030 au ni mawazo yako?
Hapana, kwa upande wa Zanzibar. Kwa sababu hizi ilani zinakwenda paragrafu mbili. Kuna ilani ya Tanganyika, Jamhuri ya Muungano huko, kwa sababu huko matatizo ni mengi mno.
Nazungumzia kwa upande wa Zanzibar.
Sasa upande wa Zanzibar ipo
Hizi sera zako ambazo unazieleza hapa.
Ndio, mimi sikubuni tu haya, nimeelekeza. Kwa sababu uchaguzi
Chama chako kimekaa kimeona haya tu yaweke
Uchaguzi wa mwaka 2020 nilikuwa na nadi kwenye jukwaa na kusema kwamba hakuna kijana yoyote hapa Zanzibar atakamatwa na kishuea cha bangi. 2020, uchaguzi uliopita ule wa Magufuli, nilikuwa na nadi sera hiyo na nilikuwa mgombea Nikashindwa kwa sababu vijana walikuwa hawajaamka, lakini sasa hivi vijana wameamka, wameamka vizuri sana.
Na uligombea ukashindwa pia.
Mimi nataka nikwambie kwamba nina imani kubwa sana, kama sikushinda kiti cha urais basi nitashinda kiti cha makamu wa kwanza, kwa vile upande huu atakuweko Hussein Mwinyi, upande huu nitakuweko mimi, na hiyo nataka nikwambie itatokea. Upande huu atakuwa Hussein Mwinyi kama nimeshindwa kupata nafasi ya urais, ndio nagombea hiyo, lakini kama nimeshindwa, kura zangu hazikuweza kuwa nyingi zaidi, kama nitashindwa, basi atachukua nafasi huyu bwana Hussein Mwinyi, na upande huu wa makamu wa kwanza atachukua nafasi.
Tumekuona pia hivi karibuni katika video ambazo zinasambaa mtandaoni, tume iliweza kuwakabidhi magari wagombea katika nafasi ya urais. Ulishangilia sana.
Ni kweli nimeshangilia.
Tukakusikia pia ukisema unampongeza rais aliyoko madarakani hivi sasa, Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini tukasikia ukisema pia kwamba ikiwezekana aongoze miaka 5 mingine tena, kwamba wananchi wamchague Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ukasahau nafasi yako kwamba una mgombea.
Haimaanishi kwamba mimi nimekwenda karamuni basi ikiwa nimesahau kunawa ikawa siwezi kula. Ikiwa nimekwenda kwenye karamu na bahati mbaya nimesahau kunawa, ina maana siwezi kula mimi? Kwa wakati ule mimi nilisema kwamba Mheshimiwa Hussein Mwinyi anaweza kuendelea tena miaka 5, na ni kweli, kwa sababu yale aliyoyafanya katika nchi hii ni makubwa sana. Na mimi nitakuja kuanzia wapi? Mimi nitakuja kuendeleza tu, kwa sababu kuna kitu
Lakini na yeye ni mgombea pia kupitia chama.
Ni mgombea, na kwa sababu ni mgombea na alifanya mambo mazuri katika nchi, mimi sina budi nipongeze kwamba alifanya mambo mazuri, na licha ya kwamba tunaingia katika kinyang'anyiro, lakini mimi nina imani kabisa kwamba aliyoyafanya watu wataweza kuyathamini. Hawatokwenda kwa mtu ambaye atataka kufanya. Kwa mfano mimi nitataka kufanya na mwenzangu atataka kufanya na mwenzangu atataka kufanya. Sasa mtu anayefanya na anayetaka kufanya wapi na wapi? Huyu anayefanya maana yake ni kwamba ana advantage kubwa zaidi, huyu ashafanya. Sasa huyu Hussein Mwinyi mambo aliyoyafanya yamenifanya mimi nimpongeze sana wakati nachukua ile nafasi, nachukua lile gari, kwamba si vibaya akaendelea tena na miaka 5, kwa sababu aliyoyafanya ni makubwa katika visiwa hivi.
Nini ambacho kimekufanya wewe ni mgombea pia na yeye pia ni mgombea kwa mara nyingine tena, nini ambacho kimekusukuma sana mpaka kumpongeza kwa kazi kubwa?
Maendeleo. Kilichonifanya nimpongeze ni maendeleo, kwa sababu hatugombanii madaraka, tunagombania maendeleo. Sasa mwenzako akiwa amepiga hatua ya maendeleo, basi we usiwe guruguru, Ukauliza huko nje kuna nini wakati wewe uko ndani na anayekuuliza yuko ndani. Maendeleo yanaonekana. Huyu bwana muda wa miaka yake 5 maendeleo aliyofanya makubwa makubwa kiasi kikubwa mno. Hata mimi nikiwa rais sitojenga tena mahospitali, sitojenga tena maskuli, sitojenga sana mabarabara, labda nitadumisha tu.
Kwa nini utajenga?
Sababu yote hayo kafanya. Sasa niza likayofanya mimi hajafanya kitu huyu. Hajafanya kitu huyu, itakuwa mimi kweli nina akili?
Kwa maana hiyo unawaaminisha wapiga kura wamchague kwa mara nyingine tena, wakuache wewe,
Ikiwezekana wamchague, ikiwezekana wamchague awe rais wa Zanzibar. Haikuwezekana nichague mie.
wasikupigie kura wewe.
Ikiwezekana wamchague.
Kipaumbele ni nani?
Kipaumbele ni mimi. Mimi sio nagombea. Mimi mwenyewe nagombea. Lakini mimi nagombea haimaanishi kwamba wewe ni dharau maendeleo uliyoyafanya. Itakuwa si siasa hiyo. Huo ugomvi. Na mimi sitaki ugomvi. Mimi nakupongeza upiga hatua, lakini nafasi naitaka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nawaambia Wazanzibari wanichague. La, ikiwa wataona kwamba bado harakati za yule bwana zina modo aendelee, aendelee. Mimi nitachukua nafasi ya makamu wa kwanza. Bado naendelea kukwambia kwamba yeye anaweza kunishinda kwa kura, lakini mimi nitachukua nafasi ya makamu wa kwanza. Kwa hiyo nafasi ya upinzani wa kuchunga nidhamu ya GNU inakuja kwenye chama cha wakulima mara hii. Hiyo mimi nina imani kabisa kwamba walio wengi watapeleka kura zao pale wanapoona panafaa. Kama wanaona zinafaa kwenda CCM zitapelekwa CCM. Kama wanaona zinafaa kuja chama cha wakulima zitakuja chama cha wakulima. Lakini mmoja katika sio wawili anaweza kuchaguliwa. Na ukaachana na hao wengine wenye sera za mguu supu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba kuna watu bado tu mpaka leo wanataka uchaguzi wa fujo. Na mimi sitaki uchaguzi wa fujo. Mimi nataka uchaguzi mtu anaenda anapiga kura, anarudi nyumbani, anangojea matokeo. Huo ndio uchaguzi ninaotaka mimi.
Wanasema fikra zako ziko Chama cha Mapinduzi bado, lakini mwili uko Chama cha Wakulima.
Fikra zangu kuwekwa kwa Chama cha Mapinduzi ni kweli zinaweza kubakia huko kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu moja muhimu, mimi nimelelewa na Afro Shirazi. Na Afro Shirazi ndio iliyoleta mapinduzi. Kwa vile uhuru wangu mimi nimeupata ndani ya mapinduzi. Kujinasibu na kujidai na kujiona mimi nimepata ndani ya mapinduzi. Mapinduzi yamelelewa na Afro Shirazi. Afro Shirazi ndio iliyozaa CCM. Mimi nimekuwa mwana CCM muda mrefu, nimekuwa kada wa CCM muda mrefu. Sasa haimaanishi kwamba mwanamke ukimwacha ndio umemsahau. Uongo. Umenielewa vizuri? Hata kama iweje umeoa mke mwingine, yule utamkumbuka. Na kiongozi mzuri wa upinzani ni yule aliyetoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kiongozi yoyote ambaye hakutoka kwenye Chama cha Mapinduzi, huyo ni mtu ambaye ni punguani. Unapinga nini kitu usichokijua? Lakini mimi nataka nikwambie, mimi najua CCM, mimi naijua, na ndio maana nikawa tayari kusema kwamba zuri nitasema zuri na baya nitasema baya, kwa sababu najua taratibu za Kiafro-Shirazi zilipokuwa zikienda. Hii nchi imelelewa ndani ya misingi ya nidhamu kwa upande wa Tanganyika tano na kwa upande wa Zanzibar Afro-Shirazi, na ndio maana nidhamu ile ikapelekea watu kuunganisha chama. Kwa nini basi? Kuendeleza na harakati za kumfanya Mtanzania aishi katika mazingira ya kujidai, na kweli tunajidai sasa hivi, tunajidai. Hata kama mtu atakuja alete propaganda yake ni ya uongo, bado naendelea kukwambia kwamba mimi nilifurahia sana kupewa hili gari na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Mwinyi, na nikamwombea dua sana, na nikamwombea Mama Samia Suluhu Hassan sana. Lakini wao wanaosema kwamba wale CCMB wale wamepewa magari wale CCMB, hamna. Mimi nikiwa CCMB, wewe Othman Masoud utakuwa CCMC, kwa sababu wewe unapewa ndege, unapewa ndege, unakwenda Pemba na watu wako wote bure, kwenda na kurudi bure. Sasa nani hapo alipata zaidi? Mimi naendesha gari langu hapa hapa Unguja, au na nitapewa gari nyingine Pemba, lakini wewe ndege wapita juu kwa juu bwana, na watu zaidi 10 15, na wote wanalipiwa na serikali.
Kwa sababu alikuwa na nafasi katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Nafasi alionayo katika serikali inaweza ikana ikawa sasa hivi anatumia free, kwa vile yeye ni mgombea kama mimi, alikuwa apewe gari tu, tena gari yake hii iwe hii Kama niliyopewa mimi na yeye hisabu yake ipo, atumie gari lake hilo, na kenda Pemba akate tiketi kama kawaida.
Kupewa ndege ngana limekuuma sana hili.
Imeniuma kwa sababu mbona mimi sipewi? Apewa yeye. Wewe unafikiria mimi katika mtazamo wako nitakuwa nafurahia kuweka nge kwenye koti? Au unafurahia mimi kumvalia paka dagaa? Siwezi kuweka nge kwenye koti. Wala siwezi kuenda na nyavu baharini maji mpaka hapa, halafu nikavuta nyavu dagaa akaja kala paka. Hamna. Sasa hivi tumeingia kwenye kinyang'anyiro. Kinyang'anyiro hichi kila mtu aingie kwenye hali hiyo. Hapa mtu pekee ambaye ana mamlaka ya kulindwa na sheria ni rais tu.
Sekunde chache. Na haya magari ambayo mmepata mara baada ya mchakato wa uchaguzi, mnayarejesha au mnabaki nayo?
Magari haya kwa mujibu wa taratibu tulizopewa ni kwamba mara uchaguzi ukimalizika tunarudisha. Lakini kwa sababu tuna rais msikivu na mwenye huruma nyingi, mpaka kufikisha kuwa mara hii kaweza kuboresha shughuli za uchaguzi ndani ya nchi hii kwa kuwapa wagombea bara magari na kuwapa magari wagombea wa Zanzibar, tuna imani kabisa anaweza akatuachia haya magari yakawa mali ya chama baada ya uchaguzi kuisha. Na tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afanye huruma hizo, ayaache haya magari kwa mali ya chama ili na sisi tuweze kujivuna kwamba chama kimeweza kubarikiwa kupata magari.
Ni kodi za wananchi lakini.
Na hata yeye yale magari yanayotumia kodi za wananchi. Sio hili.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana Said Soud Masoud. Said Soud, asante sana kwa mahojiano ya leo na asante sana kwa kuyajibu maswali ambayo yanapatikana kwenye kibegi cha maswali. Tunashukuru sana kupokea kibegi cha maswali. Nikutakia kila la heri katika mchakato mzima wa uchaguzi. Asante sana.
Mimi nafurahi sana. Asante.
Sana.
Na ningependa tu mara baada ya uchaguzi tukisha kupata matangazo kama nimekuwa rais, njoo ni hoji ili uone ni nia gani kuhusu masuala ambayo ninasema. Usiseme kwamba sasa hivi yule ni rais siwezi kwenda. Wewe njoo tu.
Nitakuja.
Asante sana. Asante.
Mtazamaji, tulikuwa na mahojiano maalum na mgombea urais kupitia chama cha wakulima kwa upande wa Zanzibar, Said Soud Said, ambaye amezungumza mambo mengi sana. Mahojiano haya yamefanyika katika makao makuu ya chama cha wakulima hapa Zanzibar. Mimi ni Emmanuel Mwakapotela. Asante sana kwa kutazama matangazo haya.